Yes, ibana kama kawa kama kawa, karibu sana kwenye hii simulizi tamu ya kuitwa The Evil Game. Langu jina naitwa Ankojay Simulizi. Sasa bwana, katika sehemu iliyopita, yani sehemu ya 13, bwana, mambo yalikuwa yanapamba moto kweli kweli ndugu yangu, kwa sababu njia ambayo Mheshimiwa Rais ametoroshewa, yani wale majambazi mara baada ya kumteka Mheshimiwa Rais, kuna njia ilipita kwenye mapango. Sasa ile njia ili jeshi la polisi wakawa wameijua, lakini sasa yale mabaruti yao walikuwa wameyatega ili kupasua ile miamba, ile miamba ilipopasuka pasuka ikaziba njia yenyewe. Sasa mambo yaliendeleaje? Niko hapa kukusimulia katika hii sehemu ya 14 tupate kujua rais katekwa na kina nani, lakini pia Mheshimiwa Rais kapelekwa wapi. E bwana, je, Bobby na Roy watafanikiwa kumkomboa Mheshimiwa Rais? Yote hayo tutakuja kuyajua kwenye hii sehemu ya 14. Karibu tupate kuisikiliza vizuri mzigo mtamu kutoka kwake Eda Zaria G Msulwa. Naam, msikilizaji, tunapata kumwona makamu wa rais aliweka kikombe chenye kahawa, kahawa ambayo kuna vitu ndani yake imechanganywa, hili anapotumia mara kwa mara inamwezesha yeye kuwa mchangamfu wa akili na kimwili. Mheshimiwa, maaskari wamegundua kwamba eneo ambalo majambazi walipita kuna jiwe kubwa sana. Sasa wanaandaa mpango kuweza kulipua hayo mawe kwa kutumia baruti. Mimi sina usemi, walipue tu maadamu tujue Mheshimiwa Rais ni wapi alipoweza kupelekwa. Naam, makamu wa rais alizungumza huku akinywa hiyo kahawa. Lakini kuna mmoja pembeni akasema, makamu, mimi na ushauri kidogo. Ongea General, na kusikiliza, ongea tu. Kabla kufanya ulipuzi kwenye hilo jiwe tunaloliona hapo, lakini inabidi kuchukua tahadhari za kiusalama. Hilo eneo mheshimiwa lina mawe makubwa sana, mawe ambayo endapo yatapasuka kutatokea mtikisiko, na hatujui yataporomokea upande gani. Yanaweza yakaporomoka yakaenda kuwadhuru jeshi letu. Mheshimiwa, ni kweli kabisa asemayo CDF yupo sahihi. Lile eneo tuwaondoe wanajeshi wetu, alafu kisha tufanye mlipuko ili tupate kuijua hiyo njia. Sawa, fanyeni kile kinachowezekana. Naam, IGP ilibidi sasa atoe amri kwa kiongozi wa operation hiyo, na wanajeshi wote wakaondoka hilo eneo, huku maiti nazo zikaondolewa hilo eneo. Utambi wa baruti zilizokuwa zimetegwa uliendelea kuteketea mpaka zikalipuka, zikalichangua jiwe hilo. Mlipuko mkubwa zaidi ulitokea mpaka ukasababisha mtetemeko wa ardhi na mawe mengine yalianza kuanguka. Mawe yakaanza kuporomoka kwenda chini kwa kasi mno, huku njia ambayo makomando wamepita wakiwa na rais pamoja na familia yake, nayo pia njia hiyo ikachanguka na kuziba kabisa. Hapakuwa na njia tena. Meja Kaijage aliwauliza vijana wake kwa kutumia simu za upepo ya kwamba jamani, kila mmoja huko yuko salama? Meja Kaijage aliuliza hilo huku milipuko ikiwa imetulia na hata mawe pia yaliyokuwa yakibiringika nayo pia yakawa yametulia. Vijana wa Meja wakasema, mkuu, sisi huku tuko salama. Wakalisogelea eneo hilo na kutazama mawe mengi yaliyokuwa yamefunika njia, mawe ambayo waliamini ndio njia ambayo Mheshimiwa Rais alitumia kupitishwa hapo. Nancy akamulika kwenye upenyo mdogo kwa kutumia tochi yenye mwanga mkali ndani ya mapango hayo. Nancy akasema, jamani, naona kwa mbali kuna kanjia, inabidi tutoe haya mawe ili tuweze kupita huko ndani. Kweli bwana, hapakuwa na muda wa kupoteza. Kwa kushirikiana na wanajeshi wengi waliopo eneo hilo, kazi ilianza kuweza kuyapangua hayo mawe mpaka waipate hiyo njia.
Njia ambayo inasemekana ndio njia ambayo Mheshimiwa Rais amepitishwa humo. Askari mmoja ilibidi amuulize Kamanda Nance, akamwambia, "Mkuu, hii njia inaonyesha haipo kwenye kumbukumbu zozote za kihistoria ya hii nchi." Askari mmoja alimwambia Nance mara baada ya kumpatia jukumu la kuhakikisha anafuatilia kujua kama kuna ramani ya njia hiyo ya mapangoni. Nance akasema, "Una uhakika?" "Ndiyo madam, nimefuatilia kwa umakini pale uliponieleza nifuatilie, lakini hakuna hii njia haipo kwenye ramani." Meja Kaijage akasema, "Hizi ni njia za siri za kale, hivyo ni ngumu sana kuchorwa kwenye ramani." Meja Kaijage alizungumza huku kazi ya kuondoa mawe makubwa ikiendelea. Mawe makubwa yaliyopo barabarani nayo yakasukumiwa bondeni. ACP Nance alishusha pumzi taratibu, kanikadiri wanavyozidi kupoteza muda kwenye eneo hilo ndivyo jinsi watu waliomteka rais wanavyozidi kutokomea na giza ndivyo jinsi linavyoendelea kupotea angani. Naam, upande wa pili. Mheshimiwa, wakuu wa mikoa wote wapo online. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano Ikulu alizungumza huku makamu wa rais akiwa amewekewa laptop mbele yake, laptop yenye kamera maalum inayotumiwa na rais au makamu wa rais kuwasiliana na viongozi mbalimbali kwa kupitia video call. Makamu wa rais alianza kwa kuzungumza. Jamani, ninaamini wote mtakuwa mpo katika mshangao kuhitajika kwenye hiki kikao cha saa 9 usiku. Kumetokea shambulizi la kigaidi kwenye eneo la Lushoto Soni. Rais akiwa na msafara wake akirejea jijini Dar es Salaam walishambuliwa. Walinzi wake waliuawa. Rais, mke wake na mwanae hawajulikani ni wapi walipo. Nchi ipo kwenye hatari, na kwa pamoja tunahitaji kushikamana na kuhakikisha rais anapatikana, yeye na familia yake. Taarifa hii mtaitoa kwa viongozi wa ngazi za chini, nikimaanisha wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi, ya kwamba rais ametekwa na watu wasiojulikana. Naam, hapo makamu wa rais aliiweka miwani yake vizuri. Sasa basi, nataka mipaka yote, mipaka ya nchi yote iongezewe ulinzi. Bandarini, airport na kila sehemu nataka ulinzi uongezeke. Wakuu wa mikoa na kamati zenu za ulinzi, nataka muhakikishe msako mkali unaendeshwa kwenye kila mji, kijiji na hadi rais apatikane. Mikoa inayopaswa kuwekwa chini ya uangalizi ni Tanga, Arusha, mipaka ya Kenya na Tanzania. Nataka lifanyike kila linalowezekana. Nadhani mnanielewa hiki ninachokiongea. Ndio mkuu, tunakuelewa. Naam, wakuu wa mikoa waliokuwa wameunganishwa kwenye kikao hicho cha dharura kwa kutumia video call walijibu kwa pamoja na kupokea agizo hilo kutoka kwa makamu wa rais. Hebu tusikilizane. Hakikisheni taarifa za kuvuja kwa rais kutekwa hazifiki kwa wananchi mpaka pale nitakapotangaza mimi mwenyewe. Kwa sasa nahitaji kila mmoja wenu ahakikishe anatumia lugha anayoijua yeye kwenye kamati zenu za ulinzi na usalama kuhakikisha rais anapatikana. Asanteni kwa hilo. Naam, makamu wa rais akaminya button ya kukata mazungumzo hayo, huku watu wengine waliopo kwenye chumba cha operesheni za kiusalama wakimtazama. Mkuu, kuna taarifa hapa. Ndio, taarifa gani? Ni kwamba wamefanikiwa kupasua lile jiwe lililokuwa limeziba njia, ila ule mlipuko ulikuwa ni mkubwa, umesababisha mapango kufunga njia, na vijana wanaendelea kuyaondoa yale mawe mpaka hiyo njia ipatikane. Naam, CDF alizungumza hivyo. Makamu wa rais akasema sawa, kama kuna haja ya kuongeza idadi nyingine ya wanajeshi waongezwe. Nataka special force kutoka jeshini, polisi, X, wote wasambae kila mahali. Ni lazima rais apatikane. Sawa Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimekuelewa.
Naam, agizo lilikuwa ni moja tu, popote pale msako ufanyike mpaka Mheshimiwa Rais apatikane. Naam, makamu wa rais alivuta kiti cha kusimama, akaelekea bafuni akiongozana na walinzi wake. Akatoa pale pakti ndogo ya sigara, akaiwasha na kuanza kuvuta ili kuweza kukiweka kichwa chake sawa, kwani ni mtu anayetumia kilevi na sigara kwa siri kubwa sana, na anayetambua hiyo ni mlinzi wake, sio mmoja, ana walinzi wawili, walinzi wa kiume na mlinzi wa kike. Kwa na walinzi wawili, na hawa ndio walinzi pekee ambao wanajua siri hii kutoka kwa makamu wa rais. Ruben alitoa simu yake mfukoni, alisimama pembeni ya chumba hicho ambacho ni kikubwa. Ruben akauliza, mmefikia wapi? Ruben aliuliza kwa sauti ya chini mno. Akaambiwa pale, kaka, gari maalum la rais linalotambua hatari lilishindwa kunasa chochote kwenye mfumo wa satellite kutokana na kutumia kifaa kinachofanya utambuzi wa hatari iliyopo mbele. Ilikuwa ni sauti ya Spana ilisikika kwenye sikio la Ruben. Ruben akasema, hebu kata kata mara moja nitakupigia. Ruben alizungumza mara baada ya kuona namba mpya ilikuwa inaingia kwenye simu yake. Kweli kijana Spana alikata simu na kisha akapokea namba hiyo Ruben. Ndio tumefika nchini. Oh. Asante Mungu. Kazi ilimalizika? Ndio, kazi ilimalizika. Imekwenda vizuri. Ila kuna usaliti ndani yake. Tunataka kujua ni wapi tuanzie kumpata Mheshimiwa Rais. Naam, Bobby alizungumza hivyo huku akiwa anatembea kwenye ngazi za kushuka kwenye gari. Ruben akasema, nisikilize Bobby. Rais hadi sasa hivi haonekani ni wapi alipo. Inasadikika ya kwamba eneo alilokuwa ametekwa Mheshimiwa Rais kulikuwa kuna njia ya siri ya mapango na kulikuwa kuna jiwe kubwa lilizuia njia hiyo. Hivyo limelipuliwa hilo jiwe na kusababisha njia hiyo kufunga kabisa. Hivyo hakuna anayejua njia hiyo inakwenda wapi kwa sababu ni njia ya karne. Okay, sawa, acha tujue ni wapi tunaanzia. Okay, hakuna shaka, ila Bobby, kwa sasa kila kitu kama unavyoelewa anakiongoza makamu wa rais. Ndio, okay, sawa. Naam, Bobby akakata simu hiyo, akamtazama Ryan alikuwa anamaliza kuzungumza na simu. Oe Roy, nimepokea intel kuhusiana na issue jinsi ilivyo. Wanahangaika kufungua njia ambayo rais amepitishwa. Njia? Kivipi? Sijakuelewa Bobby. Naam, hapo Roy aliuliza swali hilo. Bobby akasema, nisikilize Roy. Kwenye eneo ambalo Mheshimiwa Rais alitekwa kuna njia ya siri ya mapango. Mapango ambayo watu hawakuwahi kuweza kuyajua hapo awali. Hivyo rais amepitishwa kwenye hiyo njia, ambapo hapo awali kulikuwa kuna jiwe kubwa wakalilipua kwa kutumia baruti, na ule mpasuko ukafunga njia hiyo ya siri. Da. Nisikilize Roy. Kwa sasa tunapaswa kuweza kutafuta mtu anayejua njia hiyo, kwa sababu kama ni njia ya pangoni, ni lazima kwa ndani kutakuwa na njia nyingi zilizogawanyika. Hivyo kama zimegawanyika, lazima kutambua ni wapi tunapaswa kwenda kumsubiri Mheshimiwa Rais. Da. Naam, Roy alionekana kusikitika. Muda huo yuko hapo na Bobby. Ghafla mwanadada Nadia aliwafuata sehemu walipokuwa wamesimama. Nadia akasema, jamani, kuna mzee amepatikana. Huyo mzee anasema ana ramani ya Wajerumani inayoonyesha njia hiyo ya mapango. Yuko wapi huyo mzee? Yupo Pangani, Tanga. Nimeshawapa maelezo marubani wawashe helikopta tuelekee huko. Ni sawa. Hey, vijana, hakuna muda wa kupoteza. Nadhani tuanze tu ni tuifanye kazi. Naam, timu hii wakaelekea ilipokuwa imesimama helikopta inayowasubiria, wakaingia na kuondoka na kuelekea Pangani mkoani Tanga. Kuna kijana wetu atatupokea eneo tutakaloweza kutua. Ni nje kidogo ya mji ili kuto kuleta taharuki kwa wananchi. Nadia alizungumza na Ryan akamjibu kwa kumnyoshia dole gumba. Walifika Pangani na helikopta. Helikopta ilitua kwenye kiwanja kidogo cha mpira wa miguu ambapo mwenyeji wao alikuwa amewasha moshi, ni ishara, moshi wenye rangi nyekundu. Mtusubirie, msiondoke, Nadia aliwaambia marubani hao wa helikopta. Wakamwambia sawa madam. Wakashuka kwenye helikopta na kuingia kwenye gari aina ya VXV8. Wakaondoka eneo hilo kwa mwendo wa kasi huku mwanga wa alfajiri ukianza kuchomoza mawinguni. Jamani, huyu mzee tunayemfuata anaishi upande wa pili. Inabidi pale tuombe tuwahi kuvushwa na kivuko. Mwenyeji wao aliyekuwa anaendesha gari hilo alizungumza maneno hayo. Bobby akasema kikubwa tupate hiyo ramani tu. Dereva akasema sawa. Gari ilizidi kuendeshwa kwa mwendo wa kasi mno na ndani ya dakika 15 walifika eneo la kivuko. Mwenyeji alishuka akiwa anazungumza na wahusika wa kivuko hicho na akawapatia pesa kiasi. Akaruhusu gari hiyo iingizwe ndani ya kivuko na wakavushwa kuelekea upande wa pili wenye mji mwingine. Ryan ilibidi aulize, jamani, kutoka hapa mpaka anapoishi inachukua muda gani? Kama dakika 20 tu hivi mkuu, tunakuwa tumefika. Wakakaribia kufika nyumbani kwa mzee huyo, ila Ryan akaamrisha gari kusimamishwa. Dereva akauliza, kivipi, kwani tusimame huku? Tushukeni. Hapakuwa na aliyebisha, huku Bobby na Roy kila mtu akiwa na bastola yake. Sasa jamani, inabidi tupite njia hii huku. Mwenyeji alizungumza hivyo na walianza kutembea kwenye hilo eneo la shamba lenye miti ya miembe pamoja na minazi mingi. Jamani, ni pale vile tumefika pale. Mwanaume huyo akawaonyesha eneo ilipokuwa nyumba ya mzee huyo. Ryan akaonyesha ishara ya kila mtu kuwa makini sana, kwani ni mtu ambaye anaweza kuhisi hatari kwa uharaka mno. Wakafika katika hiyo nyumba, walikuta mlango ukiwa umevunjwa. Kila mmoja ilibidi achukue tahadhari ya chochote kitakachoweza kutokea. Ryan na mwenyeji wake wakawa wa kwanza kuingia ndani ya nyumba hiyo. Wote walijikuta wakishtushwa mara baada ya kumkuta mzee huyo akiwa amenyongwa na kuning'inizwa kwenye dari. Ryan akasema shit. Ryan alizungumza hivyo kwa hasira huku akitazama namna vitu vilivyokuwa vimechanguliwa changuliwa ndani humo. Nadia ilibidi aulize kwamba vipi? Nadia aliuliza huku naye akiwa anaingia ndani humo. Ha, wamemuua. Roy na Bobby walitazamana. Ryan akatoka na kuwafanya Bobby na Roy nao waingie ndani hapo. Inaonyesha walikuwa hatua kubwa sana mbele yetu. Nadia alizungumza huku akitazama jinsi vitu vikiwa vimeanguka anguka eneo hilo. Mara ya mwisho huyu mzee kujua ya kwamba ana ramani hizo za siri ni lini? Bobby aliuliza swali hilo. Alinieleza muda mrefu, na hili swala mkuu alivyonieleza basi nikajua tu moja kwa moja huyu mzee atakuwa anazo kwa sababu ni mzee wetu wa hapa mjini. Sasa kama ndo hivyo, mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni lini? Roy naye aliuliza swali hilo.
Nadhani Ryan ndo anajua. Yeah. Jana mchana tu huyu mzee aliniambia kwamba niende kwake jioni ya jana, kuna mazungumzo anataka kuweza kuniambia. Ila kwa bahati mbaya jana jioni ilinikuta ofisi za mkoa wa Tanga kidogo, nilikuwa na majukumu ya kikazi. Hata hivyo pia hawa watu mimi naamini hili swala walishaliplani kwa muda mrefu sana. Nadia naye alizungumza huku akishusha pumzi. Lakini jamani, inawezekana huyu mzee amejinyonga yeye mwenyewe. Mwanaume huyu alizungumza kwa sauti iliyopoteza matumaini. Nadia akasema hapana, huyu hajajinyonga, ameuawa. Inaonesha ni mtu pekee aliyekuwa anajua juu ya hiyo ramani. Hebu tutafute kwenye haya mabaki chap chap tuone. Nadia alizungumza huku akizipekua karatasi zote pamoja, wakachangua vitu ndani ya chumba hicho. Hapakuwa na kitu chochote kilichoweza kuwasaidia. Ryan akasema, hebu mpigie simu kamanda wa polisi eneo hili, afu ripoti hili tukio la mauaji. Wakukute hapa, sisi tunatangulia kwenye helikopta. Sawa mkuu. Gari yako tutaiacha kule kwa sababu hatuna muda wa kuweza kupoteza. Sawa mheshimiwa, hakuna tatizo. Ryan na timu yake wakarudi lilipo gari na Roy akawa ndo dereva kurudi walipokuwa wameiacha helikopta. Hii issue ni kubwa sana kuliko vile nilivyokuwa naiangalia. Ryan alizungumza hivyo huku akiwa amekaa siti ya mbele pembeni ya dereva. Lakini mimi bado napata ukakasi. Kwa nini wamteke rais ndani ya miezi yake 6 tu ya uongozi? Na toka ameingia jamaa kumekuwa kuna matatizo makubwa sana ya kigaidi. Mimi nashauri inabidi tuanze kumchunguza huyu mheshimiwa rais. Kwanza wewe Bobby na wewe Roy, nyinyi si ndo vijana wake? Ndio. Mnamjua rais kwa kiwango gani? Sio sana. Ila tunamjua kama rais ambaye ni mpenda haki na mwenye msimamo, na tumefanya naye kazi kwa kipindi hiki cha miezi 6 tu mpaka misheni yetu ya mwisho kwenda Somalia. Aliuliwa kijana wake aliyekuwa ni mwandishi wa habari, si ndio? Na mambo yakaendaenda, watu wakapiga matukio ya kumkomboa yule nani yule, mnamuita nani? Nasra. Yes, Nasra. Wakafa makomando wengi sana wa X. Na mume wangu hapo aliumia sana. Ile siku aliumia sana. Ila tulikaa tu kimya kusikilizia. Leo hii rais katekwa. Nyie, mimi nahisi kama kuna issue inayoendelea hapa, sio bure. Madam, sisi jukumu letu kwa sasa ni kujua tu rais yuko wapi. Ndio hilo tu tunatakiwa kuweza kulifanya. Haya mambo mengine unayoyazungumza yatajaza tu vichwa vyetu, na mwisho wa siku yanaweza kututoa kwenye reli. Naam, Roy aliyekuwa amekaa siti ya nyuma ndiye aliyeyazungumza hayo. Nadia akasema, natambua, ila nilichokizungumza ni kitu cha msingi sana. Rais wenu ni nani? Hilo ndilo mnalopaswa kuweza kulitambua. Kwa nini amekuwa na maadui wengi namna hii ndani ya muda mfupi? Na wakati kwa yeye ni nani? Nini alichokifanya kwenye maisha yake? Kwa nini awe na maadui wengi kiasi hiki? Naam, swali hilo la Nadia likafanya ukimya utawale kwa Bobby pamoja na Roy, na jambo waliloelezwa na Nadia liliwakaa vizuri mno akilini, kwani ukiangalia kweli kulikuwa kuna sababu nyingi sana ambazo zinapelekea kuhoji wanachopaswa kujihoji juu ya rais, ya kuwa ni kwa nini ndani ya muda mfupi anakumbana na majanga ambayo Mengi waliyazuia kwa ajili ya kuweza kudhuru wananchi. Je, kwa nini imetumika nguvu kubwa sana kumteka? Vijana, tulizeni akili. Kikubwa kwa sasa tumtafute rais. Alizungumza maneno hayo Ryan. Bobby na Roy walibaki tu kuitikia sawa. Ryan, hebu waambie kwamba sio kila rais anayetaka kuwa madarakani ni mtu mzuri. Waambie sifa za babako ili wapate kujua. Nadia alizungumza huku akimtazama Ryan. Nadhani wakasome kitabu chake, sina muda wa kuweza kuelezea. Babako? Ndio. Babangu hakuwa mtu mzuri na alikuwa ni rais. Hivyo sio kila rais ni mwema. Mkitaka kujua mengi mkasome kitabu kinachomhusu yeye. Mume wangu, waambie ukweli, ni kitabu kinachokuhusu wewe na babako. Iko kitabu kinaitwaje? Aliuliza Roy. Kinaitwa You Kill Me. Nitakitafuta. Nitakitafuta kwa kweli. Tuachane na hizo story, nadhani tu focus na jambo letu. Ryan alizungumza huku gari ikizidi kusonga mbele. Nadia ilibaki tuaitikie sawa mume wangu. Alizungumza hivyo Nadia huku akitabasamu. Naam, msikilizaji, upande wa pili. Hebu kunjua hiyo ramani. Kiongozi wa makomando alizungumza kwa kihema. Aliwatazama makomando watatu waliokuwa wamembeba rais, mkewe na mwanae. Wakatazama njia tatu zilizopo mbele yao. Mkuu, hapa sisi ndipo tulipo kwenye ramani inaonyesha hivyo. Kiufupi tumeshatoka nchini Tanzania. Tukipita hii njia tutatokea moja kwa moja eneo tulilokuwa tumepanga. Msoma ramani alizungumza huku wakiwa wanamulika njia hizo zenye giza mbele yao. Okay. Vizuri, sasa sikilizeni. Tegesheni mabomu. Endapo watajaribu kutufuatilia, watakumbana nayo. Na wote watakaoingia kwenye haya mapango watakufa kwa kufukiwa na haya majabali ya mawe makubwa. Faster faster basi, tuna safari ndefu sana. Fanyeni hivyo chapu. Komando huyo alizungumza na vijana wake wakaanza kutegesha mabomu mengi maeneo ambayo sio rahisi kwa watakaopita kuweza kuyaona, na wakaweka pale nyuzi nyembamba sana zisizoonekana kiurahisi, na endapo mtu akikumbana na nyuzi hizo kwa bahati mbaya, basi mabomu hayo yatalipuka na kuwasambaratisha. Wakatembea kwa umbali wa lisali moja, wakafika kwenye eneo walilokuta ngazi ndefu za chuma kuelekea juu. Komando mmoja akapanda na kufika eneo lenye mfuniko mkubwa wa chuma. Alianza kuzungusha gurudumu kubwa la mfuniko huo. Kwa kutumia nguvu kubwa, gurudumu hilo likaanza kulainika na akafanikiwa kulifungua. Akatoka kwa umakini huku akiwa na bastola mkononi mwake. Akawa wa kwanza kutoka kwenye shimo hilo, huku wakifuatiwa makomando wengine wawili. Wakakagua nyumba hiyo ambayo ni nyumba hiyo ni mpya iliyojengwa ndani ya miezi 4 iliyopita. Komando mmoja akasema clear. Komando huyo alizungumza na wakamtoa pale rais na familia yake, na makomando wote wakatoka kwenye shimo hilo na mfuniko wa shimo hilo ukafungwa vizuri. Nisikilizeni. Tumetumia masaa 6 kutembea ardhini. Tuna lisali moja la kupumzika kabla ya kuondoka hapa Kenya. Nadhani tumeelewana. Sawa mkuu. Ulinzi uimarishwe kila eneo. Naam. Mkuu wa msafara huo wa magaidi alizungumza hivyo na agizo lake likatekelezwa, huku rais na familia yake wakihifadhiwa ndani ya chumba chenye kitanda kimoja tu. Wakachomwa sindano nyingine za usingizi, wakaendelea kulala kwenye usingizi waliolala. Naam, msikilizaji, upande wa pili, Meja Kaijage anayeongoza kundi la makomando wake kuingia ndani ya njia hiyo ya mapango, huku akiwa na silaha pamoja na mbwa maalum aliyekuwa anaongoza msafara huo. Meja Kaijage akasema, jamani, umakini unahitajika Tusonge mbele. Hapakuwa na muda wa kutembea zaidi ya kukimbia, huku makomando wanne wakiwa wameshika kamba maalum za mbwa hao wakubwa wakazidi kusonga mbele, huku wakiwa na tochi zenye mwanga mkali mno, pasipo kujua kwamba kwenye hilo handaki waliloingia magaidi tayari wameshatega mabomu. ACP Nancy pamoja na vijana wake pia hawakuwa nyuma katika kuzama kwenye hiyo njia ya pangoni. Kwa masaa matatu wakafika eneo ambalo mbwa wote wakasimama, kwani ni mbwa wenye mafunzo makubwa kujua ni wapi mhalifu amepita, na wana uwezo pia wa kunusa mabomu yaliyotegwa kwa umbali wa mita 100. Makomando wanne waliokuwa wamekimbia na mbwa hao wakatoa ishara ya kukunja ngumi kwa waliopo nyuma yao na wakasimama, huku mbwa pamoja na makomando wote wapatao 30 wakiwa na kamera maalum ambazo waliopo Ikulu wanafuatilia kila kinachoendelea kwenye mapango hayo. Mbwa wawili wakaachiliwa wakatembea kwa umakini mpaka kwenye eneo lilipokuwa limetegeshwa mabomu. Makomando watatu wenye mafunzo ya kutegua mabomu wakafika eneo hilo, wakaangalia mfumo mzima wa mabomu hayo yanategulika. Komando mmoja alizungumza kwa kutumia earpiece aliyokuwa ameivaa sikioni mwake. Meja Kaijage akasema, fanyeni hivyo, yategweni. Meja Kaijage alizungumza huku jasho likimwagika, kwani toka wameingia ndani ya mapango hayo ni mwendo wa kukimbia kwa kasi ambayo mbwa wanakimbia, na katika masaa yote matatu ndani ya njia hiyo wamekuwa wakikimbia. Ise, sijai kudhani kama kutakuwa kuna njia ndefu na yenye kona kona kama hii. Nancy alizungumza huku akihema na kumshukuru Mungu kwa kusimama huko, kwani sio kazi ndogo kukimbia kwa masaa zaidi ya matatu. Msaidizi wa Nancy akasema, hawa jamaa aise wanakimbia. Msaidizi wa Nancy alizungumza huku shati zima likiwa limelowana kwa jasho. Na tukiwaacha tu itakula kwetu, hivyo tutumie hizi dakika chache kupumzika. Sawa mkuu. Nancy alitoa simu yake mfukoni na hapakuwa na mtandao wowote ndani ya pango hilo. Alipiga picha kadhaa kuhakikisha ya kwamba anapata kumbukumbu za ndani ya pango hilo. Msikilizaji, tukirudi upande wa pili, itachukua muda gani kutenguliwa kwa bomu? Makamu wa rais alizungumza huku akitazama mabomu yakiteguliwa na wataalam. CDF akasema, tuwape muda mkuu, tuwape muda vijana. CDF alizungumza huku akitazama kwenye TV kubwa namna mabomu hayo yakiteguliwa kwa umakini wa hali ya juu. Makamu wa rais akasema, waharakishe bwana, waharakishe bwana. Makamu wa rais alijikuta akiropoka bila kutarajia na akakuta watu wote wakimtazama yeye. Simu ya Ruben ilianza kutingishika mfukoni mwake, akaitoa na kuipokea. Halo, Ruben alizungumza kwa sauti ya chini. Eh bwana Ruben, tupatie ripoti, nini kinaendelea? Roy ndiye aliyeuliza hilo swali. Ruben akasema, kuna msako, kuna msako, kuna msako bado unaendelea. Nitakutumia message, nitakutumia message. Ruben akakata simu hiyo. Wakati amekata simu hiyo, makamu wa rais akamuuliza, Ruben, unaongea na nani hapo? Swali la makamu wa rais likamfanya kila mtu kumtazama Ruben. Ruben akasema, ni baadhi ya timu inayosaidia kumtafuta rais ndio naongea nao. Timu? Yaani ukisema timu una maana gani? Kwa hiyo kuna timu tofauti na inayohusika kwenye kumtafuta rais, si ndio? Mkuu, bila ya kukuvunjia heshima, tunamsaka rais na tunahitaji kujua rais ni wapi alipo. Hivyo tunatumia akili na namna ambayo itatufanya tujue ni wapi rais alipo. Ruben alizungumza huku akimkazia macho makamu wa rais. Mkurugenzi wa habari Ikulu akasema, Mheshimiwa makamu wa rais, muda wa kutangaza umewadia. Mkurugenzi wa habari Ikulu alizungumza huku akimtazama makamu wa rais usoni mwake. Hapo makamu wa rais akatazama saa ya mkononi mwake, ilikuwa inaonyesha ni majira ya saa 5 kasoro dakika 10. Okay. Acha kwanza tuangalie ni nini kinachokwenda kutokea.
Bado rais anasakwa. Makamu wa rais alizungumza hivyo kwa msisitizo. Wakuu, kuna hii Twitter hapa imetolewa muda huu. Naam, alikuwa ni kijana wa IT. Alizungumza huku akiweka posti hiyo ya Twitter iliyokuwa imepostiwa na akaunti ambayo mpostiji wa akaunti hiyo amekuwa ni mtu ambaye anakosoa sana mambo ya serikali na kwa mara nyingi amekuwa akivujisha taarifa za ndani kabisa za serikali. Posti ya Twitter ilikuwa inasema, ni nini mnashindwa kuitangazia jamii ya kwamba rais ametekwa? Ni nini mnachokificha? Makamu wa rais alipoiona Twitter hiyo kwanza alishusha pumzi. Makamu wa rais akauliza, jamani, hii imemfikiaje huyu? Mkuu, hakuna kitu cha kificho tena. Inabidi wananchi wajue ukweli kwamba rais katekwa. Mshauri wa makamu wa rais alizungumza hivyo. Nisikilizeni. Hili jambo la rais kutekwa tutazungumza hadi pale vijana wetu watakapoweza kutupatia mwanga kwenye hili. Wakati makamu wa rais anazungumza hivyo, CDF akasema, Mheshimiwa, mabomu yameteguliwa, kikosi kinaendelea kusonga mbele. CDF alizungumza huku akiendelea kutazama kwenye TV zilizomo kwenye chumba hicho kikubwa cha kuongozea operation ndani ya Ikulu. Oh, shit. Naam, alionekana Meja Kaijage akizungumza hivyo huku akishusha pumzi, kwani eneo walilokuwa wamefika kulikuwa kuna njia tatu zilizogawanyika, na eneo hilo ndilo eneo ambalo mbwa wote wakabaki wakizunguka zunguka tu katika hilo eneo. Komando mmoja aliripoti kwa Meja Kaijage kwa kusema, mkuu, wamepoteza ushahidi wa mbwa kuweza kunusa na kutambua ni wapi walipopita. Ukimya ulitawala huku wakiwa wanatazama njia hizo tatu ambazo zote kwa mbele zina giza totoro. Meja Kaijage akasema, nahitaji tugawanyike kwenye makundi matatu. Faster faster. Meja Kaijage alizungumza na hapakuwa na muda wa kupoteza kwa vijana wake. Tumfate nani mkuu? Kijana wa Nancy aliuliza. Nancy akasema tumfate Meja. Tumfate Meja Kaijage. Wakaungana na kundi la Meja Kaijage na kuendelea kusonga mbele kwa umakini, huku kila mmoja silaha yake ikiwa iko mkononi mwake. Naam, msikilizaji, magaidi wale makomando waliomteka Mheshimiwa Rais wakaonekana wakiingia katika gari sita aina Range Rover Sport, wakategesha pale mabomu kwenye nyumba nzima, wakaondoka katika makazi hayo kwa mwendo wa kasi, wakiwa umbali mrefu. Mkuu wao mwenye batani yenye kulipulia mabomu hayo akayalipua kwa kuminya batani hiyo. Nyumba nzima ilichanguka changuka na kuwa kifusi. Wakafika kwenye uwanja wa ndege uliopo katika mbuga ya wanyama ipo shambani hivi. Wakaingia katika ndege maalum ya jeshi, wakaondoka mbugani hapo, huku wakiwa na furaha kwa sababu mission yao iliyokuwa imewaleta Afrika Mashariki ilikuwa imekamilika kwa 100%, na gari walizozitumia nazo wakaondoka nazo kwenye ndege hiyo kubwa, na wakafuta kabisa ushahidi wa kufuatiliwa na mtu yeyote yule. Naam, huku chini walipokuwa wakina Nancy, mtikisiko wa ardhi kwenye njia uliopita Meja Kaijage na Nancy pamoja na vijana wao walizidi kukimbia mpaka wakafanikiwa kufika kwenye ngazi, maana mtikisiko ulikuwa ni mkubwa mno. Meja Kaijage alizungumza kwa kusema, nadhani bila shaka mtikisiko mmeusikia, tuongeze mwendo tuzidi kusonga mbele. Meja Kaijage alizungumza na wakazidi kusonga mbele. Wakafanikiwa kufika kwenye ngazi ndefu zinazoelekea juu. Hebu panda. Meja Kaijage alimwamuru kijana wake mmoja, akapandisha ngazi hizo na kufika kwenye mfuniko huo mzito wa chuma, mfuniko wenye gurudumu la kuzungusha. Mkuu haufunguki. Unamaanisha nini? Huu mfuniko unaonekana kwa juu umewekewa kitu kizito.
Tumeshakula ng'ombe mzima, hatuwezi kushindwa kufungua hapo. Meja Kaijage alizungumza huku akiwaza ni nini cha kufanya. Komando mmoja akasema, mkuu, unaonaje tukapalipua? Kuna mtu mwenye bomu hapa? Ndio, tegesha hapo C4. Komando wa kutegesha mabomu alizungumza na akapachika mabomu mawili aina ya C4 yanayotumika mara nyingi mno katika vilipuzi kama milango ama kuta ndogo. Baada ya kutegesha mabomu hayo mawili, akashuka na wakarudi kwenye kona moja iliyopo nyuma yao, na komando aliyekuwa ameshika kilipuzi akaminya na mfuniko huo kalipuka. Na kilichoshangaza ni wingi wa mawe pamoja na matofali yaliyovunjika vunjika kuzama ndani ya hilo eneo. Komando mmoja akasema, kuna mwanga mkuu. Komando mmoja alizungumza huku akianza kuparamia kifusi hicho. Wakachungulia nje. Hawakuamini wanachokiona, kwani kifusi kikubwa na watu waliokuwa wamekusanyika eneo hilo kushangaa kilichokuwa kimetokea. Askari waliopo eneo hilo wakawahi kwa haraka eneo lilipokuwa limetitia. Komando huyo akawahi kutoka, akakutana na amri ya kuamrishwa kunyosha mikono juu na kuiweka silaha yake chini. Komando akasema, tusikilizane basi. Komando alizungumza huku akiweka silaha yake chini, huku akiwatazama askari wanne waliokuwa wamemnyoshia silaha. Mkuu, inaonekana mwenzetu aliyetoka nje amekutana na kizuizi. Tunafanyaje? Komando mmoja alizungumza huku akiwa anatazama mwanga uliokuwa unaingia kupitia kwenye hiko kifusi. Meja Kaijage akasema, tulieni kwanza. Inaonyesha tumeingia kwenye nchi ya jirani. Huko nje, yule mwenzao alikuwa ametoka alisikika akiulizwa ya kwamba wewe ni nani? Askari mmoja wa Kikenya alimuuliza komando huyo aliyekuwa yuko nje. Msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona mshauri wa makamu wa rais akisema, hao tunaowaona hapo kwenye TV hao ni askari hao kutoka Kenya mkuu. Sasa tunafanyaje kuwasaidia hao wenzetu? Mshauri wa makamu wa rais alizungumza huku kwa kupitia kamera maalum ya komando huyo iliyokuwa imefungwa begani mwake. Kwa hiyo wao huku kwenye chumba cha operation walikuwa wanaona kupitia TV, kwa sababu yule komando anayehojiwa pale kwenye bega lake kulikuwa kuna kamera. Makamu wa rais akasema, niunganisheni na rais wa Kenya. Sawa mkuu. Ruben alitoa simu mfukoni mwake na kuandika ujumbe, akautuma na kisha akairudisha mfukoni simu yake. Mheshimiwa Rais yuko online namba 2. Msaidizi wa makamu wa rais alizungumza, akanyanyua pale mkonga wa simu iliyopo mezani mwake na kuiweka sikioni mwake. Mheshimiwa Rais, habari za mchana. Aise, salama ndugu yangu, nimeshtushwa kidogo na simu ya haraka sana muda huu na wakati kama huu. Ni kweli Mheshimiwa Rais, tuna tatizo kubwa sana kwenye nchi, japo hatujaliweka wazi bado. Mna tatizo? Tatizo gani ndugu yangu? Rais wetu sisi ametekwa. Oh Mungu wangu, imekuwaje? Ni shambulizi tu limetokea kwenye msafara usiku wa kuamkia leo. Tumefuatilia kwa ukaribu waliomteka na tumegundua watekaji walipita kwenye njia za siri za mapangoni na wametokea kwenye nchi yako. Sasa hapa ninapozungumza wanajeshi wangu wametekwa kwenye eneo la mwisho ambalo watekaji hao walikuwa wametokea. Aise, ni wapi tena? Bado hatujajua eneo gani. Ila hapa ninapozungumza ninatazama askari wako walivyomshikilia kamanda wangu mmoja anayefuatilia kazi ya kumkomboa rais wetu. Kwa nakuomba Mheshimiwa Rais, vijana wangu wapate kuendelea na kazi yao japokuwa wapo kwenye nchi yako. Sasa mimi nakuhakikishia ushirikiano wa hali ya juu Mheshimiwa Makamu wa Rais, na sasa hivi ninafuatilia hilo swala ndani ya nchi yangu, na kama inawezekana ninaomba muwasiliane na kijana wenu wampatie simu kiongozi wa askari hao ili niweze kuzungumza naye. Basi nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Naam, kwa haraka simu ikaunganishwa na komando aliyekuwa amezungukwa na askari polisi wa Kenya. Simu yake ya satellite iliita. Yule komando akasema, jamani, basi naombeni mruhusu nipokee simu. Komando huyo alizungumza na askari wakampa ishara ipokee. Halo. Mimi kijana, mimi ni rais wa Kenya.
Hebu mpatie askari hapo simu. Kweli askari wa Kenya akapewa simu hiyo. Lakini kabla ya kupewa aliuliza hiyo simu inatoka wapi? Yule komando akasema isikilize tu. Hebu irushe hapa nione. Kweli akarushiwa pale. Yule polisi wa Kenya akaanza kuzungumza pale. Halo. Ni mimi rais wa Jamhuri ya Kenya, kuna huyo soja hapo mmemkamata. Hebu mwacheni haraka sana. Afu hakikisheni mnawapatia ushirikiano wa kila watakachoweza kuwauliza. Hili swala ni swala la national security. Sawa sawa mkuu, sawa. Askari huyo alizungumza kwa kubabaika na ile simu ikakatwa. Pole sana bwana, hatukujua kama wewe pia ni askari mwenzetu. Askari huyo wa Kenya alizungumza hivyo huku akirudisha simu hiyo ya satellite kwa huyo komando. Mkuu, tupo free sasa kutoka. Askari na wananchi wanaoshangaa shangaa kwenye eneo hilo walizidi kupigwa na mshangao mara baada ya kuona kikosi cha wanajeshi wenye bendera za nchi ya Tanzania kwenye mabega yao, huku wakiwa na silaha mikononi mwao, kwani kwa mlipuko uliokuwa umetokea kwenye nyumba hiyo ni ngumu kutarajia kuona wanajeshi wa Tanzania eneo hilo. Ni ngumu. Meja Kaijage akasema, kimetokea nini hapa? Meja Kaijage alizungumza huku akishangaa namna hali ilivyokuwa eneo hilo. Askari mmoja wa Kenya akasema, wananchi wa hapa waliripoti kutokea kwa mlipuko wa mabomu kwenye hili eneo, ambapo waliona nyumba hii ikisambaratishwa na mabomu hayo. Hivyo sisi kama sisi tuliwahi kufika eneo hili kuangalia nini kilichoweza kutokea. Meja Kaijage alipoambiwa hivyo ilibidi aulize, kwani hapa ni wapi? Hapa panaitwa Lungalunga. Meja Kaijage akatazama vijana wake waliosambaa eneo zima kuimarisha ulinzi na kuchunguza eneo hilo kwa umakini. Akasema, vipi, mmewahoji hawa wananchi hapa? Hapana mkuu, sisi ndo tumefika muda sio mrefu sana, dakika kama 15 hivi hazijaisha. Hivyo tulikuwa tunazungusha kwanza utepe kama unavyoona hapa. Kiongozi wa askari huyo wa Kenya alizungumza kwa heshima kubwa mno, kwani kwenye maisha yake hakuwahi kufikiria kama ipo siku atapata amri ya moja kwa moja kutoka kwa rais. Nahisi ni wakati wa ACP sasa. Meja Kaijage alizungumza na Nancy akaelewa alichokuwa ameelezwa. Akawasogelea wamama waliopo eneo hilo, akawasalimia, wale wamama wakaitikia. Nancy akasema, samani mama zangu, hivi hapa kimetokea kitu gani? Bwana, sisi hapa tulisikia mshindo mkubwa. Hapo mwanzo nilijua ni mabomu ya Al-Shababu yametuvamia mtaani kwetu. Kusema ukweli, kila mmoja alikimbia ndani na kujifungia. Ila kilichokuja kutokea ni ukimya baada ya milipuko. Milipuko ilikuwa kama 6 hivi ya mabomu. Mama huyo alizungumza kwa Kiswahili fasaha kabisa kisichokuwa kina lafudhi ya Kikenya. Ikawaje? Basi kwenye kuchungulia hivi tukaona moshi mwingi mno pamoja na nyumba hii mpya ikiwa imekuwa kama ilivyokuwa. Nancy ilibidi aulize, kwani nyumba hii ni mpya? Mama huyo akasema ndio, nyumba hii ni mpya kabisa na hajawahi kuishi, hajawahi kukaliwa na watu. Nancy akasema toka mlipuko umetoka, yani toka mlipuko umetokea, we kama ulitumia muda gani kuweza kujifungia ndani? Yapata hata dakika 45 toka mlipuko utokee. Tena sisi majirani ndo tulikuwa wa kwanza kwanza kutoka na kushuhudia nyumba hii mpya kifahari ikiwa imechanguka kama hivyo ilivyo. Na okay. Labda mliona kitu gani kilichotokea, kama kuna mtu labda ameona? Dada, samani. Mimi nilikuwa pale kwenye kiosk changu pale napanga na ganga ganga njaa kama kawaida. Sasa nikaona renji 6 zinatoka humo ndani zikawa zinaelekea huko. Kijana huyo naye pia alitoa ushahidi wake. Range Rover 6? Ndio madam. Range Rover 6 za rangi gani?
Tano zilikuwa za rangi nyeusi, moja kama kijivu hivi nawe kwenda kuwa nyeusi hivi. Yaani ndo mara yangu ya kwanza kuanza kuona zile gari, kwa sababu hii nyumba kwanza ilikuwa inajengwa usiku na mchana. Ilizungushiwa ukuta na kuwekewa fence ile ya umeme kwa juu. Kiufupi hii nyumba tulijua ni ya tajiri yoyote huko wa Mombasa, ila leo ndo imekuwa hivyo ilivyokuwa. Kijana huyo alizungumza kwa umakini na kumfanya Nancy kuvuta picha tukio zima namna jinsi ilivyokuwa. Umesema wameelekea kule? Ndiyo madam. Imepita muda gani hadi sasa? Sasa hivi kama masaa mawili hivi. Nancy akaangazangaza eneo hilo, halikuwa na kamera yoyote. Okay. Nashukuru sana ndugu zangu. Nancy akatembea mpaka kwa Meja Kaijage alipokuwa amesimama. Meja Kaijage? Nimepata taarifa ya kwamba kuna renji 6 zimetoka ndani ya hii nyumba na inaonyesha dhahiri shairi kuwa gari hizo ndizo zilizotumiwa na wahalifu. Zimeelekea wapi sasa? Anasema zimeelekea kule, na mbaya zaidi wanasema kwamba imepita masaa mawili. Oh my God. Ah, shit. Meja Kaijage alizungumza huku akiwa anakunjua mkonga wa simu yake ya satellite, akaminya pale namba kadhaa na kisha akaiweka sikioni. Ndiyo Meja, tunakusikia. Ilisikika sauti ya CDF vizuri kabisa, na hapo ndipo Meja akasema, Mheshimiwa, tumehoji wananchi wa hapa, wanasema kwamba wameshuhudia gari 6 aina Range Rover zikiondoka kwenye hii nyumba zaidi ya kama masaa mawili yaliyopita. Kwa ninaomba ikiwezekana, hebu tuwasiliane na wenzetu wa hapa Kenya, watusaidie kuzipata gari hizo. Range Rover 6 zina rangi gani? Nyeusi. Nancy alizungumza kwa sauti ya chini, na hapo ndipo Meja Kaijage akasema, mkuu, nyeusi, rangi ni nyeusi mkuu, hizo Range. Okay, sawa. Hebu kweni hilo eneo la tukio. Kuna kikosi maalum kimeagizwa na rais wa Kenya kuja eneo hilo. Basi mtapata msaada wa magari na mtashirikiana nao pia. Sawa mkuu. Naam, mara baada ya mazungumzo hayo simu ilikatwa na Meja Kaijage akatazama eneo hilo. Samahani Meja Kaijage, naomba uniazime simu. Meja Kaijage akampatia Nancy simu. Nancy akajifikiria kwa sekunde kadhaa na kisha akaipiga namba ya Roy, na kwa bahati nzuri ilianza kuita. Roy, ni mimi hapa naongea. Aha. Mrembo wangu uko wapi? Unajua najaribu kukupigia simu yako lakini haipatikani. Kwa sasa tupo Lunga Lunga panaitwa sijui. Tumegundua njia ya siri walipotokea wahusika waliomteka rais. Shit. Kwa mmewapata ama? Hapana, tumechelewa kwa sababu ni masaa mawili wametuacha. Na hamjajua wako wapi? Bado, ila tunasubiri msaada wa wanajeshi wa Kenya kuweza kuja kutusaidia kwenye msako hili eneo. Okay, sawa. Nitakurudia dakika 0. No, hii simu nimeazima, sio ya kwangu. Hakuna shaka nitakurudia, wewe jua tu nitakurudia. Okay, sawa. Naam, kweli bwana. Nancy alikata simu huku akishusha pumzi taratibu. Akatazama hilo eneo, akawaona vijana wa pikipiki wakizungumza jambo, na hapo ndipo akawasogelea. Hey, mazee ni aje? Ah, fresh tu sister, vipi? Ah, nimeona kama mna kitu hivi mnachotaka kuongea ila mna mvutano wa mawazo. Ah, hamna sister, hamna shida. Sisi hatuna maneno mbona? Hamna bwana, msio waoga, sisi wala hata sio maadui. Kuna issue inatusumbua. Vijana hao wanne walikaa kimya huku wakimtazama Nancy usoni mwake. Nancy akatoa pale kibunda cha dola 100 alizokuwa amezikunja kwa mfumo wa mzunguko. Akachomoa pale noti 4 na kisha akawakabidhi. Naamini hapo tutaongea lugha moja. Vijana hao wakatabasamu sana huku wakimtazama Nancy usoni mwake. Saskia madam. Si bwana, tumeziona gari 6 ambazo kwa hapa kwetu ni nadra kuziona. Wenzangu hao wamesema wamepishana nazo hizo gari njia kuelekea katika mbuga za wanyama. Mbuga za wanyama ya Shimba Hills kule. Lakini zile gari zilikuwa ziko kasi sana. Umesema kwenye mbuga ya wanyama? Ndio. Okay, poa, nashukuru. Nancy alizungumza huku akitazama gari za jeshi zikisimama eneo hilo na wanajeshi wakashuka. Akamwona Meja Kaijage akimfuata mwanajeshi mwenye cheo kama chake cha meja, ila nchi ni tofauti. Wakasalimiana pale huku akipeana mikono na wanaonekana ni watu wanaofahamiana. Meja Darwesh, ngoja nikutambulishe kidogo. Huyu hapa anaitwa ACP Nancy. Ametoka kitengo cha upelelezi jeshi la polisi na tumejumuika naye kwenye hii operation. Sasa Nancy, Huyu unayemwona hapa mbele yetu ni anaitwa Meja Darwesh. Ni mmoja wa wapiganaji hodari sana ambao tumekutana pamoja kwenye misheni nyingi za kulinda jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Nashukuru kukufahamu Meja Darwesh. Karibu sana Mombasa. Aha, asante. Nimehoji vijana wale wa bodaboda wa pikipiki, wanadai kwamba zile Range Rover wameziona zikielekea kwenye mbuga za wanyama. Mbuga ya wanyama inaitwa Shimba Hills. Okay. Hiyo ni taarifa muhimu sana kwetu. Sasa ndugu yangu Meja Kaijage, nimepewa maelezo mafupi na rais mwenyewe, hivyo tusipoteze muda. Acha twende huko kwenye hiyo mbuga ya wanyama walipokwenda hawa washenzi. Na mimi niwahakikishie kama wapo ndani ya ardhi yetu ya Kenya tutawakamata. Naam, hapo Meja Darwesh alizungumza kwa msisitizo kweli kweli. Meja Kaijage akasema, nashukuru sana bwana. Inabidi vijana wako kama wawili, ikiwezekana wasubiri vijana wangu wanne, wapo chini ya pango wanakuja, ambao tuligawana nao njia. Sawa, hakuna shida. Naam, hapo Meja Darwesh akawapa maagizo vijana wake wawili wabaki hilo eneo la tukio pamoja na gari moja, huku wengine wakiingia katika lori 4 za jeshi na wakaondoka. Meja Darwesh alipiga simu kwa afisa mkuu wa jeshi la wanyamapori kwenye hiyo mbuga. Unazungumza na Meja Darwesh kutoka makao makuu ya jeshi. Ndiyo mkuu, habari yako? Hapo Meja Kaijage akampa ishara na Meja Darwesh akakata ile simu. Meja Kaijage akasema, sikiliza ndugu yangu, hatujui ni nani wa kumwamini. Inabidi tuvamie tu, hamna kuwapa taarifa. Ila ni kweli nilitaka kufanya kosa la ajabu mno. Lori hizo zilizidi kuendeshwa kwa mwendo wa kasi mno, huku Nancy na vijana wake wakiwa wamepanda katika lori moja. Nancy akamwazima simu ya satellite komando mmoja kutoka nchini Tanzania. Hapo Nancy akampigia simu Roy. Roy, tumefanikiwa kugundua ni wapi walipoelekea. Wameelekea wapi? Kwenye kambi ya wanyama inaitwa Shimba Hills. Tuko njiani tunaelekea huko. Okay, sawa, nasi tupo kwenye ndege tunakuja huko. Okay, poa, tutakutana basi. Nancy alikata simu na kisha akamrudishia komando huyo simu yake. Naam, msikilizaji, kila mtu aliyomo ndani ya chumba cha kuongozea operesheni Ikulu Tanzania, uso wake haukuwa na furaha kabisa, si makamu wa rais wala waliopo chini yake. Swala la kupishana na adui masaa mawili ni jambo baya sana, kitu kilichowakatisha tamaa kwa kiwango kikubwa mno. Japo wametengewa vitafunwa laini pamoja na juisi, ila sio wote waliopata ujasiri wa kuweza kula. Mtandao wa kijamii ukazidi kulipuka kwa maswali ambayo wananchi wameanza kushinikiza juu ya tetesi zinazoendelea kutekwa kwa rais. Kwa tama alilokuwa amelishika makamu wa rais, kwa namna moja inamuonyesha dhahiri shairi amechoka, kwani kwa muda mrefu amekalia kiti hiko na ni mara chache sana amekuwa akitoka kwenda chooni na kurudi. Mkuu, ni saa 9 alasiri. Serikali haijasema chochote. Wananchi wana haki ya kujua kile kinachoendelea. Waziri mkuu alishauri kwa sauti ya unyenyekevu sana. Hapo CDF naye akaingilia kati kwa kusema, jamani, hebu acheni kwanza wafike kwenye hiyo mbuga kwanza kwa sasa. Hii inabaki kuwa ni operation ya kijeshi. Watakachojibu ndicho tutakachoweza kujiridhisha nacho ili tuweze tukazungumze mbele ya wananchi, lakini kwa sasa tusitangaze chochote. CDF Alijibu hivyo na hapakuwa na yeyote aliyeweza kupinga wazo lake. Hapa kikubwa tuombe tu rais apatikane akiwa yuko hai. Makamu wa rais alizungumza hivyo huku akiendelea kutazama vipande vya video vinavyorekodiwa na kamera zilizokuwa zimefungwa mabegani mwa wanajeshi hao. Msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona Bobby akizungumza akisema, Spana, hebu nitumie ramani nzima ya mbuga ya wanyama ya Shimba Hills. Ipo Mombasa. Bobby alizungumza kwa video call huku akiwa katika ndege binafsi inayomilikiwa na Nadia. Yule dogo Spana akasema, sawa mkuu, dakika 0 tu chap. Unaweza kupata access ya kamera za mbuga hiyo? Ngoja niangalie mkuu. Okay, sawa, angalia afu unijuze. Hapo hazikuisha dakika 2, yule dogo wa IT Spana akawa tayari amemtumia Bobby ramani ya mbuga nzima ya wanyama, na kazi iliyosalia ni kutafuta kama eneo hilo lilikuwa lina CCTV kamera. Bobby akaiambia timu yake, jamani, ramani hii hapa ya mbugani. Bobby alizungumza huku akimwonyesha Ryan ramani hiyo. Ryan akasema, hii ni runway. Roy alizungumza huku akigusa kwa kidole na kumfanya Bobby aivute kwa ukaribu, kwa maana ya kwamba ilikuwa imezibwa zibwa tu na wingi wa miti. Ya, hiyo ni runway. Basi tena, rais hayupo Kenya. Hayupo. Ryan alizungumza huku akirudi kukaa kwenye siti yake. Bobby ilibidi aulize, umejuaje kama hayupo? Nisikilize Bobby. Kama wamemteka rais, wakapita naye njia za siri, wakatokea eneo lililokuwa lina nyumba mpya, ina maana hawa jamaa walipanga huu mpango kwa miezi mingi mno. Wametoka kwenye hiyo nyumba na wamekimbilia kwenye hiyo mbuga ambayo inaonyesha ina kiwanja cha siri cha ndege ambacho naamini baadhi ya mamlaka za nchi ya Kenya hawatambui. Kama walitua hapo, nini kimetokea kama sio kuondoka na rais? Naam, maneno ya Ryan yakamfanya Bobby na Roy wabaki wanatazamana. Nisikilizeni vijana, kama ninachokiwaza ni sahihi, basi tutegemee magumu kuzidi kuongezeka kwenye nchi. Kivipi tena? Tutajuaje ni wapi rais amepelekwa? Ila hayo ni mawazo yangu tu, sitaki muyaamini sana. Ila kwa jicho la tatu, hao jamaa wameshaondoka Kenya siku nyingi. Na hapa ndo ninaelewa ni kwa nini wamebomoa ile nyumba ambayo watu wanadai kwamba ni nyumba mpya. Msikilizaji, wakati wanaendelea mazungumzo hayo, ikasikika sauti ya rubani akisema, jamani, dakika 10 zimesalia, na waombeni mbaki katika siti zenu na mfunge mikanda. Ilikuwa ni sauti ya rubani ilisikika na iliwalazimu kufunga mikanda yao. Baada ya dakika 10 ndege ilitua katika uwanja wa ndege wa Moi. Hawakupita eneo la ukaguzi wa uwanja huo. Waliingia katika gari mbili za maagenti wa Scorpion wanaofanya kazi chini ya Nadia. Gari zikaondoka kwa mwendo wa kasi kuelekea katika mbuga ya Shimba Hills. Madam, tayari kuna maagenti wetu wawili wameshatangulia mbugani hapo. Wamefika? Ndio. Hebu wapigie. Agent wa Scorpion alipiga simu kwa wenzake. Hey, madam anahitaji kuongea na nyie. Nadia, weka loudspeaker. Rani alizungumza hivyo na kweli Nadia akaweka loudspeaker. Nadia akasema, vijana wangu nipeni hali halisi. Mheshimiwa, tumefika eneo hilo, ila kwa bahati mbaya sana wanadai hawana wanachokijua kuhusiana na gari hizo. Kivipi? Inaonyesha watu hao hawajapita geti kuu. Okay, sawa, endeleeni kuweni hapo. Nipo njiani nakuja. Okay, sawa madam.
Nadia alikata simu hiyo. Wakafika kwenye hiyo mbuga wakapokelewa na vijana wao. Hazikuisha dakika 5 Meja Kaijage na kikosi chake nao pia wakawasili na mbuga nzima ikawekwa pale chini ya ulinzi, huku wafanyakazi wa mbuga pamoja na viongozi wao wakianza kuhojiwa, huku msako wa gari hizo ukianza ndani ya mbuga nzima. Wasijue ya kwamba wenzao walishatokomea hapo kitambo sana. Polisi bwana, mambo yao ni kupenda kukaa tu nyuma nyuma. Mkuu, kulikuwa kuna ndege kubwa ilikuja juzi majira ya saa 6 usiku na ikasimama mwishoni mwa uwanja kule. Mlinzi mmoja wa wanyamapori anayehojiwa na Nancy alizungumza hivyo. Nancy aliwatazama Roy na Bobby wanaomfuata hilo eneo. Wakaonyesha pale vitambulisho kwa wanajeshi wa Kenya na wakawaruhusu kuingia kwenye eneo walipokuwa wafanyakazi wanaoendelea kuhojiwa, huku msako eneo zima la mbuga za wanyama ukiendelea. Ikawaje? Ilisimama pale kwa muda hadi leo ilipoweza kuondoka. Je, ni ndege aina gani? Ni ndege ya kijeshi. Haina bendera yoyote. Nyinyi kama walinzi nini mlichokifanya? Madam, sisi tunafuata oda. Tulielezwa na wakuu kwamba ndege hiyo tusisogelee. Wakuu kina nani? Mkuu wetu wa ulinzi. Yuko wapi? Wakuu? Wakuu kina nani? Mkuu wetu wa ulinzi yuko wapi yeye? Hapo Meja Darwesh aliingilia hayo mazungumzo, na ndipo yule kijana akasema hatujui kwa kweli, kwa maana yeye ndiye tunapokea maelekezo yote kutoka juu. Hatukuweza kufanya chochote. Kwa hiyo kijana, unataka kusema ndege imekaa hapa kwa siku 2 na wala hamkushtuka kwa chochote? Meja Kaijage aliongea hivyo. Yule kijana akasema ndiyo mkuu, kwa sababu hiki kiwanja chetu kinapokea ndege tofauti tofauti na nyingine zinakaa hapa hata wiki, hivyo halikuwa jambo la kushangaza kwetu. Umesema mkuu wenu anaitwa nani? Anaitwa Kamau. Anaishi wapi? Hapa hapa Mombasa. Leo hujaonana naye? Ndiyo mkuu, sijaonana naye kwa maana mimi nimeingia asubuhi Lindo na nilikuta ile ndege. Askari huyo wa wanyamapori alijibu maswali yote kwa ufasaha unaotakiwa. Uliliona gari nyeusi? Ndiyo, zilikuwa 6. Na nilijaribu kuzipiga picha kwa siri sana, japo nilikuwa umbali mrefu kutoka gari zilipokuwa. Gari hizo zote ziliingia ndani ya ile ndege na baada ya muda mfupi tu ndege ikaondoka. Hebu hizo picha tuone. Naam, kweli bwana, Meja Darwesh alizungumza hivyo. Simu ya askari huyo ikaletwa alipo, kwani wafanyakazi wote simu zao zilishachukuliwa wakati wa mahojiano. Akatoa neno la siri na akaonyesha picha 3 ya za gari hizo zikiwa uwanjani hapo na namna zinavyoingia ndani ya ndege. Meja Darwesh akasema, hebu tafuta usajili wa hizi plate number. Meja Darwesh alimweleza kijana wake wa IT ambaye ana laptop, huku mahojiano hayo ya wafanyakazi yakirekodiwa na kamera maalum za wanajeshi ili kutunza kumbukumbu. Baada ya dakika, mwanajeshi huyo wa Kenya akatoa majibu kwa kusema, namba zote ni feki mkuu, hazina usajili wowote hapa nchini Kenya kwetu. Okay, sawa. Kwa sababu tumeweza kuipata ndege hii, basi tunaweza kuifuatilia. Ila tunahitaji kumpata huyo mkuu wako anayeitwa Kamau. Kwa hiyo utaongozana na vijana wetu kuelekea kwenye makazi yake. Sawa mkuu, hakuna shaka. Hapo ikateuliwa timu ya wanajeshi 6, 4 kutoka nchini Kenya, 2 kutoka nchini Tanzania akiwemo Nancy, huku Roy na Bobby wakiomba kuongozana kwenye timu hiyo. Hivyo wakafanya idadi kuwa ya watu 8. Wakaingia katika gari na kuondoka mbugani hapo na askari huyo wa wanyamapori. Hey Nancy, unaonekana umechoka sana. Roy alimuuliza Nancy kwa sauti ya chini kidogo. Wewe acha tu. Yaani katika maisha yangu leo ndo nimetembea sana ise.
Pole. Nashukuru. Naamini na nyinyi pia mna mengi sana ya kunieleza. Yaani kweli tutakapotulia basi tutazungumza yaliyotusibu. Ila mambo yalienda poa kwa 100%. Hilo ndo la msingi, na kikubwa zaidi umerudi salama. Naam, Nancy alizungumza huku akitazama gari ya mbele yao ikisimama, huku dereva wa gari waliopo wao ilibidi apunguze mwendo. Mbele yao kulikuwa kuna nyumba yenye uzio wa ukuta pamoja na geti kubwa. Yule askari wa wanyamapori aliyekuwa anahojiwa akasema, anaishi hapa mkuu wetu. Alizungumza huku akimwonyesha Bobby na wanajeshi wengine waliomo kwenye gari iliyokuwa imetangulia. Wakashuka huku wote wakiwa na bunduki mikononi mwao. Nancy akasema, hili eneo mbona tulivu sana. Nancy alizungumza huku akitazama mtaa huu wenye nyumba za watu wenye maisha ya kati na ya juu. Mwanajeshi mmoja akaruka ukuta na kutazama ndani. Akawafungulia geti wenzake wakaingia ndani kwa mwendo wa tahadhari. Wakazikagua nyumba zote, huku komando mmoja wa Tanzania akiwa wa kwanza kuingia ndani, huku Nancy na mwanajeshi wa Kenya wakifuata kwa nyuma. Kila mmoja alishangaa namna walivyomkuta Kamau akiwa ameuawa sebuleni kwake, huku akiwa amekaa kwenye sofa. Shit. Nancy alizungumza huku akishusha pumzi taratibu. Askari wa wanyamapori akaingia. Alishangaa kumkuta bosi wake akiwa yupo kwenye hali kama hiyo, tena akiwa amevalia mavazi ya kazini, ikiashiria mauaji hayo yametendeka asubuhi ya leo. Amepigwa risasi mbili za kifuani, Nancy alimwambia Roy aliyeingia ndani hapo na kushuhudia mauaji hayo. Do, huyu jamaa anaishi na nani? Roy alimuuliza askari wa wanyamapori. Anaishi yeye mwenyewe kwa hapa Mombasa, ila familia yake iko Nairobi. Jamani, hebu pigieni simu polisi, hii ni kesi ya kipolisi, waje kushughulika na huu mwili. Ila kabla yote, inabidi kabla ya hilo tuangalie kwenye CCTV camera kuna nini. Nancy alizungumza na wakaanza kutafuta kamera nyumba nzima, ila kwa bahati mbaya nyumba ilikuwa haina kamera. Kwa kutumia simu ya satellite, Nancy alipiga simu kwa Meja Kaijage. Mkuu, tumefika eneo la tukio, ila kwa bahati mbaya tumekuta Kamau ameuawa. Hakuna kamera, hakuna chochote kitakachoweza kutusaidia kumpata mhalifu. Aise, sisi hapa tumeshamaliza mahojiano na tumeagizwa kuelekea uwanja wa ndege na kurudi nchini Tanzania kwa sababu wahusika wameondoka na rais wetu kupitia nchi ya Kenya. Hivyo vitengo vingine vinashughulikia hilo tatizo. Hivyo mkitoka hapo tukutane uwanja wa ndege. Sawa mkuu. Hapo Inspector Nancy akakata hii simu. Tuelekee uwanja wa ndege. Sikiliza Nancy, ila kama huyu mtu ameuawa, lazima muuaji atakuwa hapa hapa nchini Kenya. Roy, unachosema ni kweli, ila tuwezi kumtambua. Hawa watu wanaonekana wana mtandao mkubwa sana. Ona jamaa hana simu, hana chochote kinachotuwezesha kufahamu ni wapi alipo muuaji. Sikiliza Nancy, nyinyi elekeni uwanja wa ndege, mimi na Roy tunabaki hapa. Bobby, ni hatari nyinyi kuwepo hapa eneo hili endapo mtaendelea kuendelea kushughulikia upelelezi usiotambulika. Naam, Nancy alizungumza kwa sauti ya chini huku akimtazama Bobby na Roy waliokuwa wamesimama mbele yake. Sikiliza, wewe nenda, situache. Wameshawaita polisi mjue. Hilo halina shida. Tutaonana nchini Tanzania, wewe nenda. Okay, lakini kweni makini. Nancy alizungumza kwa sauti ya chini huku Nancy akiingia ndani ya gari na wanajeshi wengine pamoja na afisa wa wanyamapori wakaondoka nyumbani hapo, huku Bobby na Roy wakibaki nje ya nyumba hiyo. Roy akasema, sikiliza, ile nyumba ya tatu kule umeiona ile ina kamera ile. Ya, ni kweli. Maana nilitaka waondoke. Wanachokifikiria hawa watu siku zote ni vitu vilivyomo ndani ya box. Nisikilize Roy, tuharakishe kabla askari hawajafika kutuvurugia ratiba. Naam.
Bobby alijibu hivyo huku akitembea na Roy mpaka kwenye nyumba ya tatu iliyopo upande wa pili mwa barabara katika mtaa huo. Wakatazama kwenye hiyo kamera ambayo kwa namna jinsi ilivyokuwa imekaa ina uwezo wa kurekodi eneo zima la barabara na hadi nyumba ya afisa aliyekuwa ameuawa ikawa inaonekana. Bobby akaminya kengele zaidi ya mara 6 ila hapakuwa na mtu aliyefungua geti. Bobby akaruka ukuta na kufungua geti kwa ndani na Roy akaingia na wakalifunga geti hilo dogo kwa ndani. Wakaizunguka nyumba hiyo ambayo ina kamera kadhaa. Waliingia ndani ya nyumba hiyo kwa kupitia mlango wa jikoni mara baada ya kuvunja kioo kidogo kilichopo mlangoni na kufungua kitasa cha mlango huo kwa ndani. Bobby akasema, tutafute eneo wanapohifadhia data za CCTV. Bobby alizungumza na wakagawanyika ndani humo ambapo hapakuwa na mtu. Roy alifanikiwa kuona data za kamera hizo zikiwa zimehifadhiwa katika chumba cha master room. Roy ilibidi amwite mwenzie Bobby. Oya Bobby, mzigo upo huku. Roy alizungumza na Bobby akaingia ndani ya chumba hicho. Bobby akauchomoa waya wa USB mfukoni mwa suruali, akachomeka kwenye laptop iliyopo mezani na kisha akachomeka waya kwenye simu yake. Akaingia kwenye program inayowezesha kudukua kompyuta yoyote yenye neno la siri. Haikuchukua hata dakika 2 laptop hiyo ikaondoa neno la siri na ikawa ni rahisi kuanza kufuatilia rekodi zilizokuwa zimerekodiwa kwenye kamera za nyumba nzima. Kamera namba 4. Bobby alisema hayo na Roy aliminya video ya kamera namba 4 na wakaanza kufuatilia matukio ya barabarani ya siku hiyo. Wakaona gari aina Range Rover ikisimama nje ya mkuu wa askari wa wanyamapori. Akashuka mwanaume aliyevalia suruali nyeusi, sweta jeusi lenye kofia na akauruka ukuta. Baada ya dakika 5 mwanaume huyo akatoka getini huku akiwa amevalia barakoa na miwani, kitu kilichowafanya washindwe kugundua juu ya sura yake huyo mtu ni nani. Oe Roy, nasikia ving'ora vya polisi. Watu tusepe, tusepe mwanangu, tusepe chap. Bobby alizungumza hivyo, akaingiza kipande hiko cha video huku wakifuta kumbukumbu zote zilizokuwa zimerekodiwa za wao kuingia ndani hapo. Wakazizima kamera hizo, wakatoka ndani hapo, wakachungulia nje na kuona gari mbili za polisi wakishuka na kuingia ndani ya nyumba ya afisa mkuu wa wanyamapori. Bobby na Roy wakatoka na kuondoka eneo hilo kwa miguu. Wakafika barabara kuu na kukodisha pikipiki mbili zilizopeleka stendi. Wakawalipa pale madereva hao na hawakuingia kwenye gari lolote. Wakatokomea mpaka kwenye hoteli iliyopo karibu na stendi, wakapangisha pale chumba kimoja. Bobby akasema, inabidi tuanze kufuatilia hiyo gari na kujua muuaji anatokea wapi. Naam, Bobby alizungumza hivyo huku akisikilizia simu yake aliyokuwa amepiga kwa ile dogo wa IT. Halo? Dogo, ni mimi hapa naongea. Kuna video hapa Roy anakutumia. Hebu jaribu kutafuta hiyo gari kwa hapa Mombasa, tunaweza kuipata wapi? Sawa kaka, hamna shida. Oya Bobby, mwambie nishamtumia. Oya Spana, Umeshatumiwa hapo, hebu angalia chap. Nimeipata kaka, ngoja nawapatia majibu soon sasa hivi. Spana akakata simu huku akijaribu kuitafuta gari aliyokuwa ametumiwa picha yake. Hawa watu wanaonekana ni professional sana. Spana alizungumza hivyo. Huu ni upande wa pili sasa nchini Tanzania, na hapo ndipo Bad Lady akamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Unajua gari kwanza ina usajili wa namba fake, hivyo huwezi kujua ni wapi inapoelekea. Na vipi kuhusu huyo mtu? Sura yake, ngoja, kuna program moja hivi ya kulipia inaweza kuondoa hiyo mask aliyoivaa usoni mwake, ila kuna jamaa ndo anayo. Ngoja kwa nifanye mawasiliano naye. Okay, fanya hivyo basi. Bad Lady alizungumza huku akimwacha Spana akiendelea na majukumu yake. Naam, upande wa pili tunapata kumwona CDF akizungumza kwa kusema, hali kwenye social media inazidi kuwa ngumu. Ni saa 11 sasa hivi jioni. Hatuna jinsi zaidi ya kuliweka hili swala wazi kwamba rais katekwa. CDF alizungumza huku akimtazama makamu wa rais usoni mwake. Unajua makamu, sikiliza, tulipofikia ni kushirikiana tu na mataifa mengine kuipata hiyo ndege, kwa maana bado vijana wetu wanaendelea kusaka ni wapi ndege hiyo ilipoelekea. Na okay, sawa.
Kila kitu kiko tayari mkuu. Makamu wa rais akanyanyuka na kuelekea kwenye eneo maalum la kuongea na Watanzania kwa kupitia TV. Makamu wa rais akaitazama karatasi yenye maandishi atakayoyasoma baada ya kuruhusiwa kuongea mbele ya kamera tatu zilizofungwa eneo hilo. Makamu wa rais kwanza alishusha pumzi taratibu. Okay, mimi niko tayari. Hapo makamu wa rais alisema hivyo huku akitazama kamera hizo. Muongoza kamera kahesabu 1 hadi 3 na makamu wa rais akaanza kwa kutangaza taarifa hiyo. Ndugu wananchi, nina masikitiko makubwa sana kuwatangazia kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Msulwa, yeye na familia yake wametekwa. Naamini kwa wengi litakuwa ni tukio la kustajabisha, kwani katika historia yetu ya nchi hii hatujapata kutokea tukio kama hili. Tukio ambalo limezidi kuiweka taifa kwenye wakati mgumu. Tukio la kutekwa kwa Rais Msulwa limetokea majira ya saa 3 kwenda kwenye saa 4 usiku kwenye vilima vya Soni alipokuwa njiani na msafara wake kurudi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo vyombo vyetu vya ulinzi vinaendelea na msako nchi nzima. Tunaomba wananchi kutoa ushirikiano wa taarifa endapo eneo lolote kutokuwa kuna kiashiria chochote cha watu msioamini, basi mtoe ripoti kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, na au mtaweza kupiga hata na simu kwenye namba ambayo inaonekana kwenye TV hapo chini. Kwa yote atakayeweza kufanikiwa kupatikana kwa rais, basi serikali itatoa zawadi ya donge nono la shilingi milioni 100. Hivyo serikali inaendelea na msako mkali na wale wote waliohusika kwenye tukio hilo watakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Watumishi wa dini na wananchi wote tunawaomba muendelee kumwombea rais wetu na familia yake popote walipo. Mungu akawasimamie. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hapo makamu wa rais alizungumza kwa sauti iliyokosa mamlaka na matumaini. Baada ya taarifa hiyo akarudi katika chumba cha kuongozea operation. Jamani, kuna jipya gani huko linaloendelea kwenye operation? Makamu, ni kwamba ikulu ya Marekani imetuahidi kuendelea kuisaka ndege hiyo na kujua ni wapi inaelekea. Okay, sawa, mimi nitawapa nusu saa la kwenda kupata chakula na kubadilisha mavazi kwa atakayeweza kuhitaji ili shughuli iweze kuendelea. Sawa mheshimiwa. Wafanyakazi na viongozi waliomo ndani hapo walijibu, kwa sababu wengi wao walikuwa wamekaa ndani hapo kwa muda mrefu sana pasipo kupata muda wa mapumziko. Naam, msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona Bobby akizungumza. Bobby alionekana kusikitika huku akimaliza kutazama taarifa ya makamu wa rais akitangaza juu kwa kutekwa kwa rais wa Tanzania. Roy akasema, nisikilize Bobby, kuna mpasuko mkubwa sana wa kiusalama ndani ya nchi yetu. Roy alizungumza huku akiwaza ni nini cha kufanya. Simu ya Bobby ikaanza kuita na akaipokea. Mkuu. Ndio Spana. Nimepata picha ya muuaji. Nimewatumia sasa hivi na nimeweza kumsaka na kwa sasa anasomeka yuko Nairobi. Spana alizungumza kwa akiwa na furaha, jambo lililosababisha haraka mno Roy aitazame simu yake na akaona picha halisi ya muuaji mwenye asili ya kizungu, na hakuwa na muda wa kupoteza zaidi ya kuondoka hotelini hapo na wakaelekea uwanja wa ndege kuwahi Nairobi. Roy na Bobby wanaamini endapo watampata huyu muuaji basi wataweza kufahamu ni wapi rais alipopelekwa na itakuwa ni njia ya kumwokoa rais. Sasa swali ni je, sura ya muuaji huyu mkuu ambaye amemuua mkuu wa wanyamapori Bwana Kamau imetambulika? Sasa Bobby na Roy watafanikiwa kumkamata huyo muuaji? Mimi nikwambie tu kwamba usikose katika sehemu ya 15 tupate kujua ya kwamba mara baada ya sura ya muuaji kujulikana, Bobby na Roy watafanikiwa kumkamata na inaonekana na asili ya kizungu. Bado mambo ni matamu msikilizaji. Mimi nikwambia asante na kwaheri kwa muda huu. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.